Okay, bani mpenzi mtazamaji wa Tajiri ya Moyo TV, ni Francis Jumanne mbele za kamera, lakini aliyopo mbele ya kamera, nyuma ya kamera ni SKD Mnyama kama unavyokwenda kumjua kwa mambo yake makali sana ya uboreshaji wa kamera. Lakini mazingira ya leo tupo pamoja na ndugu yetu Asire kama tunavyokwenda kumfahamu, lakini tutakwenda kupiga naye mastori mengi sana, lakini pia utakwenda kupenda. Lakini kabla tujaendelea kabisa, ni kusii wewe mtazamaji wa Tajiri wa Moyo TV usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwepo karibu kabisa na channel yetu kwa wakati wowote na muda wowote ule. Ndugu yetu, mambo vipi?
Ni sawa tu.
Watu wanakufahamu kwa jina la Asire, lakini tofauti na hapo na jina nyingine. Labda unaitwa kwa jina gani, jina halisia?
Ilonja.
Wilonja Papa.
Papa.
Okay, labda tunakuzoea sana tukikuona wewe kwenye kanisa Katolika. Unaweza kutuambia wazi kwamba wewe ni muumini wa kanisa Katoliki au?
Ni kweli.
Okay, labda ikatokea mtu amekupa fursa ya wewe ya pesa kabisa kama vile takribani 500,000 kwa sababu ya kuhama dini Katolika. Kwako unaweza ukafanyeje?
Hapana, ni mkoo.
Sasa kwa nini labda usiame?
Mkoo wetu.
Ni uko wenu dini Katoliki. Kwa toka hata enzi za babu yako pamoja na mama yako kweli umeanzisha dini, ulikuwepo kwenye dini hiyo. Wewe umebatizwa kwenye dini Katoliki. Unaweza kukumbuka aliyekubatiza ni nani?
Hapana.
Ulibatizwa ukiwa mkubwa au mdogo?
Mkubwa.
Ulibatizwa na padri nani?
Ni Rwanda.
Ndo nani, ndo padri nani labda?
Akoni jina.
Haujui jina? Okay, Asire, watu wamekuzoea sana wewe kuona kwenye kila msiba ambao labda unatokea kambini. Labda ungetamani kuwaambia watu ni kitu gani ambacho labda kinakuvutia mpaka wewe upo unaingia, upo unahudhuria kila msiba?
Ni picha yangu, ni picha yangu. Ni paji.
Kipaji chako. Asa labda una kitu gani cha kuambia labda wale watu ambao mara nyingi hawatamani sana kuhudhuria kwenye msiba?
Ni dhambi.
Ni dhambi. Kwa hiyo unawashauri waendelee kuhudhuria kwenye misiba, si ndio? Asire, tunatamani kujua maana tuna watu ambao wanasema mpaka sasa hivi labda wewe hujaoa, huna mke, sijui labda unafikiria kitu gani wewe kama wewe.
Mimi papa.
Wewe papa. Kwa papa wewe.
Hapana.
Watu wanatamani kwa kuone kwamba wewe una mke ndo watafurahi, maana wanasema kwamba umri unaenda, nasikia. Kwa hiyo unatakiwa uchukue jiko bwana.
Hapana, ni dhambi hiyo.
Kwa hiyo ni dhambi kisheria wewe. Kuna jamaa fulani nilikuwa napita mtaani maeneo fulani ya msiba, akakuwa amesema kwamba Asire anakimbia kuoa kwa sababu waga anakimbia wanawake. Sijui jamaa anamwambiaje.
Hapana. Ni dhambi.
Ni dhambi eti.
Papa Roma.
Papa wa Roma waga wewe. Sasa Asire, hapa mimi nina challenge ambayo nataka kukupa na unataka waambie watazamaji, na ukiweza tu unaondoka na zawadi yako. Unasikia? Tunatamani waambie watazamaji usikose kusubscribe.
Hapana hiyo.
Hiyo ni ngumu. Ni ngumu kivipi? Ina maana hapo ni zawadi. Wewe ukijishindia tujaribisha zawadi yako.
Tuko bado hapo.
Watu wako hapa, watu okay. Wewe sema tu, hakuna anayeingilia kwenye masuala yetu.
Hapana, naisha.
Maisha. Okay, ndugu yetu Asire, tunatamani tujue kitu kingine kimoja. Ya, maana ulikuwa mtu ambaye labda upo karibu sana na ndugu yetu Andre alienda Marekani.
Na kweli.
Nasikia wewe na Andre labda mlikuwa mna mahusiano gani?
Hapana.
Kulikuwa hakuna hata urafiki wowote? Kwa labda wewe unamchukuliaje Andre?
Ni mlengwa huyo ange.
Labda ungeelewesha watu ni mlengo kinamna gani labda?
Mlengo wa akili.
Ina maana yeye labda akili hazijakaa vizuri. Ndio kwa maana, lakini yeye ni mtu ambaye ameshaoa na wanatuambia kwamba yule aliyeoa labda akili zake yupo sawa. Na tukitazama ndugu yetu Andrew alioaga, ina maana sio mlengwa.
Hapana. Ni mlengo wa akili.
Akili zake labda zipo fresh. Okay, una kitu gani labda cha kuambia watu ambao wanakufuatilia kwa muda huu na watazamaji wa Tajiri wa Moyo TV, una kitu gani cha kuambia?
Ko
Ha?
Mako
Waokoke.
Armani.
Okay. Waingia kwenye kanisa gani labda mbona napenda?
Papa Roma.
Papa wa Roma. Okay, ni kanisa nzuri sana. Okay, bana, mimi nimeshukuru kwa muda wako na kwa machache ambao tumekwenda kupiga story katika siku ya leo. Kwa nikutakia kila laheri.
Asante.
Okay, bana mpenzi mtazamaji wa Tajiri wa Moyo TV, kama nilivyokwenda kukuambia, alikuwepo ni mimi Francis, nyuma ya kamera ni SKD Mnyama kama nilivyokutambulisha tokea awali.
Mwisho wa yote kabisa, usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwepo wa kwanza kabisa kuwepo unapata taarifa zetu popote pale ulipo.